Urusi itatumia njia zenye nguvu zaidi za kijeshi ikiwa shinikizo la nchi za Magharibi litaendelea, anaonya naibu waziri wa mambo ya nje. Sergei Ryabkov amewaambia waandishi wa habari katika mahojiano kipekee kwamba hakuna suluhisho la kichawi katika mzozo wa Ukraine na Moscow. Urusi itatumia njia zenye nguvu zaidi za kijeshi katika vita vyake nchini Ukraine ikiwa Marekani na washirika wake watashindwa kutambua haiwezi kujaribiwa kwa muda usiojulikana. Naibu waziri wa mambo ya nje wa Moscow alimwambia Fred Pleitgen wa CNN katika mahojiano maalum wakati wa mkutano wake na waandishi wa habari. Hatari ziko juu na zinaongezeka na hiyo inasumbua, Sergei Ryabkov alisema wakati wa mahojiano hayo. Hata hivyo, anasema kwamba kuongezeka kwa mvutano wa sasa wa kijiografia hakuwahi kusikika hata wakati wa vita baridi. Ryabkov amesema kuwa hakuna suluhisho la kichawi kwa mzozo huo, akidai kuwa kuna ukosefu wa akili na kujizuia katika nchi za Magharibi, hasa Marekani, ambapo watu wanaonekana kudharau azimio letu la kutetea maslahi yetu ya msingi ya usalama wa taifa. Utawala wa Joe Biden, rais wa Marekani, siku ya Jumanne ulitangaza kifurushi kipya cha msaada kwa usalama wa dola milioni 725 kwa Ukraine. Iliita kifurushi hicho kuwa jaribio la kuiweka Kiev katika nafasi nzuri zaidi wakati Urusi inapongeza mashambulio yake na Biden anajiandaa kuondoka madarakani chini ya miezi miwili. Hili linampa rais mteule wakati mgumu ambapo yeye binafsi Bwana Donald Trump ameamua kwa nia ya dhati kwamba atahakikisha vita baina ya Urusi na Ukraine vinaisha mara moja. Lakini utawala uliopo wakati huu ni utawala ambao unazingatia zaidi matumizi ya nguvu katika uwanja wa vita, ambapo ndani ya miaka miwili iliyopita wameshindwa kulitatua hilo. Utawala una suala la wiki kutumia karibu dola bilioni 7, sehemu ya kifurushi kikubwa kilichoidhinishwa na Congress mapema mwaka huu kusaidia Ukraine katika vita vilivyoanza mnamo Februari mwaka 2022. Hatari ya kuongezeka kwa kijeshi haipaswi kupuuzwa na inategemea maamuzi huko Washington, Ryabkov alisema, huku akitoa mfano wa kutokuwa na uwezo wa wazi wa serikali ya Marekani kufahamu kwamba Moscow haiwezi kushinikizwa kwa muda usiojulikana. Itakuja wakati ambapo hatutaona chaguo lingine ila kuamua kutumia njia zenye nguvu zaidi za kijeshi, naibu waziri huyo wa mambo ya kigeni alisema, na kuongeza kuwa hakuna uwezekano wa kutokea mara moja, lakini mwelekeo upo, alisema Bwana Ryabkov. Akizungumzia utawala unaoondoka wa Joe Biden, Ryabkov alisema Urusi itajibu uchochezi wowote na kutafuta njia yoyote ya kudai nia yetu kali. Urusi pia imetishia kuishambulia tena Ukraine kwa kombora la balistiki lenye uwezo wa nyuklia la Oreshnik ambalo Moscow ilitumia katika shambulio lake kubwa la miundombinu muhimu ya nishati mwishoni mwa Novemba. Ryabkov alisema Oreshnik sio kombora la kimkakati la ballistic, ni kombora la masafa ya kati lililojaribiwa katika mapigano huko Ukraine. Uamuzi wa rais wa zamani wa Marekani Donald Trump wa mwaka 2019 wa kuiondoa Marekani kwenye mkataba wa vikosi vya nyuklia vya masafa ya kati, mkataba wa miongo kadhaa wa kudhibiti silaha kati ya Marekani na Urusi, ulifungua njia kwa Moscow kuendeleza silaha zake mpya za ballistic, Ryabkov alisema. Aidha, anasema nafasi ya kutokuwepo kwa maelewano, lau si uamuzi wa Donald Trump, hakungekuwa na Oreshnik mkononi mwetu na tungezuiliwa katika uwezo wetu wa kutengeneza silaha kama hizo, Ryabkov alisema. Aidha, ameeleza kwamba wakati NATO wakijiandaa kwa ajili ya kuipa Ukraine silaha zaidi, lakini wakati huo huo wakifikiria kwamba hawana uwezo wa kuishinda Urusi, ni wakati ambapo Urusi inazidi kuwa kitu kimoja na kuhakikisha inashinda kwa pamoja. Urusi haijawasiliana moja kwa moja na Donald Trump au timu yake kuhusu maoni ya awali ya rais mteule juu ya kumalizika kwa vita vya Ukraine kwa siku moja, kulingana na Ryabkov. Tutakuwepo watakapokuja na mawazo yao, lakini sio kwa gharama ya maslahi ya taifa, waziri huyo alisema. Akizungumzia uwezekano wa mazungumzo ya amani na Ukraine, Ryabkov alisema misimamo ya nchi hizo mbili haikubaliani. Uwezekano wa maelewano kwa sasa ni sifuri. Wakati watu wa Kiev wanaanza kuelewa hakuna njia ambayo Urusi itafuata jinsi walivyopendekeza, kunaweza kuwa na fursa na fursa nyingine zaidi kwa ajili ya kuzungumza, lakini sisi tupo karibu na tupo tayari kuwakaribisha kwa ajili ya kufanya mazungumzo ili tu tuweze kumaliza mzozo huu, lakini kwa kutumia silaha tutaweza kutumia silaha, anamalizia naibu waziri wa mambo ya kigeni Sergei Ryabkov. Mtazamaji, hayo ndio tuliokuwa nayo wakati huu. Endelea kuwa nasi wakati wote bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii.